Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau ku like, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji basi you are welcome. Guys, kuna huyu mwanadada mwenye anatokea Uganda mwenye ako hapa Saudi Arabia na juzi alishikilia mtoto, lakini kwa bahati mbaya yule mtoto akateleza kwa mikono yake na akaanguka na yule mtoto akafa hapo hapo. Hiyo video nilionyeshwa na my boss. Aliniambia, "Matilda, be careful." Guys, niliangalia hiyo video nikamwagikwa na machozi. Yule dada hakukusudia kuangusha yule mtoto, but ni bahati mbaya yule mtoto alikuwa amemshikilia na akaanguka. Na kwa sababu yule mtoto alikuwa ni mdogo, hangeweza kusurvive. Alianguka akagonga kichwa, kupelekwa hospitalini, already yule mtoto alikuwa amefariki. Hii kitu ilifanyika sehemu inaitwa Bisha. Kwa wale wenye washaka Saudi Arabia wanajua hiyo place. Ukitoka Riyadh to Bisha ni kama 8 to 9 hours. Guys, huyu dada amejaribu kulia kuomba msamaha but wamekataa kumwelewa. Wamekataa kumwelewa. Na yule mwanadada ni mdogo, wamekataa kumwelewa. Wanasema kwamba yule dada alifanya makusudi kutupa yule mtoto, ambapo yule mtoto aliteleza kwa mikono yake. Alikuwa amepewa tu hivi, amemaliza kumbadilisha, vile amemshikilia ndo akamweke kwa vile vitanda vyao, akateleza. You know what? Huyo dada amewekwa jela kwa kitu chenye hakukuwa hata amekikusudia kabisa. Guys, hawa watu wako very wicked. Mi nimeangalia ile kitu machozi kanimwagika mara mbili mara mbili, eh? Kwa sababu ni vipi mzazi ataelewa kwamba mtoto wake amekufa bahati mbaya? Ni vipi mzazi? Yule msichana ameng'ang'ana. Alafu the worst thing is yule dada hajui Kiarabu vizuri. Watu wa Bisha si wote wanajua English, wengi wanajua tu Arabic. Kwa hivyo kuji-explain, mimi nilijaribu kumwambia hata huyu madamu wangu kama kuna vile anaweza akaniconnect na wao, mimi naweza nikaongea nao. Nikawaelezea, yule dada akanielezea, but already ilikuwa too late. Huyo dada alikuwa amepelekwa jela kitambo, na yule mtoto alikuwa anapenda sana yule msichana, alikuwa anampenda, kumpenda, kumpenda. Hata yule madamu wake, baba ndo mwenye pressure ziko juu. Baba wa ile nyumba ndo mwenye pressure iko juu, anasema inti kadhaba, inti kadhaba kaleti wala hagiana da. Yule msichana kumwangusha yule mtoto akitaka. Guys, hii kitu imeniumisha kichwa nyinyi. Hii kitu imeniumisha kichwa. Kama hamujawahi kujua mimi weakness yangu ni nione mtu anateseka kwa kitu chenye hajakifanya.
Hakukusudia kukifanya, lakini ile familia yote imekataa, inasema ule mfanyikazi ni mwongo. Guys, huyu mwanadada ni wa kutoka Uganda, Kampala. Tumeng'ang'ana guys, wameng'ang'ana, but msamaha kwa hiyo familia imekataliwa. Msamaha umekataliwa. Huyo dada anaenda kuuawa kwa kitu chenye hajafanya kwa kukusudia. Hajafanya. Ukiangalia bado, mimi venye kitu kinachoniumiza, yule dada ni mdogo sana, bado ni mdogo. Kusema ukweli, yule dada bado ni mdogo. Tuseme ndo alikuwa amekuja huku kujaribu maisha na ndo ameingia na mguu mbaya. Nimekuwa nikiwaambia my ladies, wakati Mwarabu anakuachia, kuna video moja nilitengeneza nikawaambia kisanga kilichonishtukizia, kilichofanyika hapa kwa mtoto. Nilimfunga kwenye trola, tunafanya kazi na mamake, but at the end of the day yule mtoto huu mfuko ukaenda hapa, bahati nasibu brother yake akatokelezea akaokolewa huyo mtoto. Wakati Mwarabu amekuachia mtoto, guys, be kuweni careful, be careful, kwa sababu hawa watu huwa wanatafuta sababu tu. Vile tu mtoto umemuosha, umemugwara, akuje aone, imekuwa ni kazi. Sasa huyu msichana hakukusudia, naweza nikamwapia Mungu hakukusudia, kwa sababu hata ukimwangalia vile venye anajaribu, yani anatamani kuexplain but hawezi kuexplain. Yani natamani ningekuwa na uwezo nikamwongelelea, but sina. Matilda sina. Sasa yeye ni Mungu tu, tumupigie magoti Mungu, tumulilie Mungu amsaidie, but sisi kama wanadamu hatuwezi, kwa sababu ile familia imekataa kutoa msamaha na yule dada anaenda kunyongwa, kwa sababu wanasema aliua kwa kukusudia na yeye atanyongwa. Na mahali kwa kunyongwa ni wapi? Si ni hapa hapa Riyadh. Nilipapelekwa siku moja nikaonyeshwa na huyu mzee vile pako. We mwenyewe ukipita tu hivi unasikia kama mwili malaika zote zimekufa ganzi. Tukumbuke huyu dada, tukumbuke kwa maombi. Nitamweka jina lake hapo. Mungu afanye jambo, kwa sababu hakukusudia. Na hata kama ni kumfunga, basi wasimuue na wakamfunge katika nchi yao, kwa sababu mimi nina imani yule dada atakapopelekwa Uganda na apate mtu mwenye anaweza akaongea naye vizuri, atajiexplain, atajielezea na atasema kile kilichoendelea. But huyu dada hakutaka kuua yule mtoto, ni huyo mtoto aliteleza bahati mbaya. Kuweni makini ndugu zangu.